Mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza mara
Kaka, tunaweza tukaongea?
Hamna shida, karibu.
Samahani, nilikuwa nataka tuongee kuhusu ule ujumbe ambao ulikuwa umenipatia,
Ujumbe gani?
Ule ambao ulikuwa una jina langu, tarehe yangu ya kuzaliwa na tarehe yangu ya kufa. Aisee, kusema kweli ule ujumbe kaka ulikuwa umenishtua sana.
Mimi nafikiri ni wasiwasi wako tu, kwa sababu ukijaribu kuangalia jina ni Basupa, lakini si Basupa wewe, ni jina la marehemu babu ambalo wewe ndio umerithi huko. Na ukiangalia pale kuna tarehe ya kufa na tarehe ya kuzaliwa. Kwani umekufa?
Ah, hapana.
Tuna utaratibu wa kufanya dua kwa marehemu wote ambao wametutangulia. Kwa hiyo ndio maana uliona karatasi kama hiyo.
Ulikuwa tu umenichanganya. Lakini kingine kaka, mimi nikuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Naomba nisamehe kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea na kuahidi kwamba nitabadilika na nitaanza maisha yangu mapya kabisa. Haitoweza kujirudia tena.
Siku zote mtoto akiunyea mkono wala usiukate. Unachotakiwa ni kufanya ni kuusafisha mkono na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Mimi nimeshasamehe muda mrefu sana, wala usijali. Naomba kaniletea maji.
Kaka, mbona unakunywa vidonge vya ukimwi?
Kuwa uyaone mdogo wangu, bado hujakuwa, ila naamini ukikua utaelewa nini namaanisha. Ukimwi mimi nilikuwa nao kabla hata sijamuoa mke wangu Aya. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba nimekuwa mtu wa kuzingatia sana dawa, lakini kama ningekuwa nimezipuuza sasa hivi lingebaki jina tu.
Unaweza ukapenda lakini usipendeke, ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huku nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi.
Basupa, shida nini ndugu yangu? Maana tangu umekuja hapo unalia tu afu ongei chochote. Sasa nadhani nitakusaidiaje? Funguka bro, sema shida nini? Au sikute ushaua huko afu unaficha ficha. Sema mapema tujue tunafanyaje. Naona bado unielewi ndugu yangu. Labda nikwambie kitu. Siku zote mwanaume hupaswi kuruhusu chozi lidondoke mbele yako. Mwanaume lazima ulie kama simba, ndani kwa ndani. Machozi yabubujike ndani kwa ndani, usiruhusu hadharani machozi yadondoke kama hivyo unavyofanya. Sasa mimi nakuuliza unalia nini afu ujibu? Huo sio wanaume bro. Bado unisomi kabisa.
Okay. Wewe endelea kulia. Maliza utaniambia.
Remember, tarehe 20 mwezi wa 6 2024. Baada ya vipimo ni mshtuko uliopelekea ajali. Unakumbuka nini siku hii?
Nimekwisha mimi. Nimekwisha jamani. Mwanangu. Mwanangu, nakuteketeza bila hatia.
Kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti?
Amepatwa na nini?
Walda. Walda. Leta maji, fanya haraka.
Kwako nini au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta nakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu najikaza.
Shemeji. Shemeji.
Dada. Dada. Dada.
Ameanza kufumbua macho.
Ana joto sana.
Kaka, tungembeba tungemweka kitandani hapo. Tausi. Tausi. Tausi mama. Tausi.
Yaani nikitoka hapo nje nitakuitia mwizi wewe virus wewe.
Tausi sawa, ni wewe tu, hata ukitaka kuniua wewe niue. Lakini nakuomba njoo basi unisikize japo kiduchu.
Nimeshakwambia huo muda mimi sina. Wewe nenda kalale bana. Wewe vipi lakini tusichoshane hapa. Mbona uko hivyo? Ah.
Tausi. Tausi.
Dada vipi? Uko sawa?
Unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka.
Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini huku nyuma mnafanya mapenzi.